Diamond Platnumz ameingia kwenye kashfa ya usaliti tena kwa mke wake Zuchu, ambapo kwa taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi zinamhusisha kuingia kwenye mahusiano na binti ambaye anafahamika kama Herve, na ukienda kwenye ukurasa wake Instagram anajiita She is Crying Baby. Huyo hapa ambaye anatajwa kwamba ameanza mahusiano na Diamond Platnumz. Nitakuwekea baadhi ya uthibitisho kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanazungumza na live ambayo ilikuwa inamhusisha huyu binti akizungumza na mtu ambaye anatajwa eti ni Diamond Platnumz akimzungumzia kwenye video hiyo. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji mkubwa wa Tanzania Maimartha, ameposti na yeye ameandika, kwanza ameweka video ambayo inamuonyesha huyu msichana ambaye anaitwa Herve, lakini pia akiwa na rafiki yake huko nyuma, na kuna picha Diamond na Marioo. Yeye aliandika mwenye nywele fupi nguo nyeusi ni Marioo. So hapa kwa ambacho anakimaanisha Maimartha, tunapata story nyingine kwamba Marioo na yeye alipata mpenzi mwingine ambaye anaonekana huko nyuma, huyu ambaye amevaa sketi nyeusi. So Marioo anamsaliti Paula kwa mujibu wa Maimartha, lakini akaandika mwenye sketi nyeupe anaitwa Herve, peji yake ndio hiyo kama ambayo nimekutajia, She's Crying Baby. Akaandika ni mpenzi wa Diamond Platnumz, mahaba ndindindi, analala na Diamond, asubuhi anavaa nguo za Diamond, anajipiga picha, anaweka status na hela juu anapewa. Diamond kadata anapeleka zawadi kemkemu mpaka maua. Hii ni kwa mujibu wa habari ambazo zilimfikia Maimartha. So unaweza ukaona namna ambavyo uthibitisho umeanza kuwekwa. Lakini ukiachana na hii posti, kuna video nyingine ambayo Maimartha aliposti, anataja kama alikuwa anaongea na rafiki wa huyo binti ambaye alithibitisha pia kwamba Diamond ameingia kwenye mahusiano na huyu binti mwingine ambaye nitakusikilizisha hapa, usikilize kidogo namna ambavyo alikuwa anazungumza na huyo rafiki wa Herve.
We wewe, kutanaga wapi?
Ni kweli, wewe jua ni kweli. Mbona Elements walikuwa wote?
Lini walikuwa wote?
Elements kwenye pati ya Jux walikuwa wote.
Eh? Sasa ule.
So Elements, Pacha Jux ilikuwa ni hapa juzi tu ambapo Jux alikuwa anasherehekea birthday yake, aliongeza mwaka mwingine na tuliona alikuwa pamoja Marioo, Dimpoz, Diamond na Jux. So hii inaleta picha nyingine kabisa kwenye mahusiano ya Diamond na Zuchu. Tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi ameoa, lakini nitakuplayia video ambayo inamuonyesha huyu binti akizungumza. Nitakutafutia kwa sababu iko chini kidogo, akizungumza live kwamba kuna mtu ambaye alikutana naye night na kiss zilitembea na alipagawa kweli kweli baada ya kupata kiss kutoka kwa huyo mtu. So nitakusikilizisha pia huyu binti alivyoenda live huko kwenye mtandao wa TikTok.
Alikuwa na simu.
Sure. The D, eh. Hey, the D.
Alikuwa na simu. Kwa ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema, "Do you need your phone?" Naambia ndio, anasema anachukua. Hapo akini hey, bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, mimi utaibiwa simu.
Gaiki na kublock. Utaenda kuongea huko na kublock. Shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi na mkaka ya shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaambia, "Hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda." I was like, I don't know if you unasema ukweli, but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu, akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu. Kwamba hawezi mtu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku.
So hii ilikuwa ni live ya huyo binti, nitaendelea kusikilizisha kitu ambacho alikizungumza. Pia alisema walikiss kwa pamoja, ilikuwa ni moment poa sana kuonekana kwa hizi taarifa ambazo zinatajwa sasa hivi na namna ambavyo alikuwa anazungumza. Ukienda kwenye peji yake watu wameanza kumfollow na hata akiposti comment zinaanza kusema kwamba ni shemeji wa au ni mpenzi wa Diamond Platnumz.
Jana hata walikuwa hawaimbi.
Ila day before si ya kukiss.
Eh? Tulikiss wewe in front of people. Hey, he doesn't care, nikwambie hajali. Hajali. Akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Like, why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Moli, huko nyie ndo mnakoongea. Ni
So ni kitu ambacho amekizungumza huyu binti, na nitakupeleka mpaka kwenye peji yake uangalie sasa hivi namna ambavyo followers wamepanda, akiposti watu wanaanza comments, mpenzi wa Diamond. Huyu mwingine kaandika mumeo anatutukana tufanye kazi. Huyu mwingine kaandika Mondi ndo kafanya hivyo. Mwingine kaandika ni noma sana, yani noma. Ukienda ukiangalia namna ambavyo huyu binti sasa hivi anapata engagement kwenye page yake ni noma sana, lakini ukimwangalia ni binti mzuri sana, ni binti mrembo. So kwa taarifa ambazo zinasemekana kama ni kweli, sio kitu cha ajabu kuona Diamond ameingia kwenye mahusiano na huyu binti, kwa sababu Diamond ni Muislam pia, anaruhusiwa kuoa mke mwingine, so inawezekana ikafanyika hivyo. Lakini unafahamu kwamba Diamond alioa, ni ameoa, sio alioa, amemuoa Zuchu, na hapa katikati zilitokea story pia kwamba alikuwa na date na binti mwingine, alikuwa anatoka naye kimahusiano, na baada ya zile story kuenda sana kwenye mitandao ya kijamii zilichukua taswira ya tofauti kabisa, kwa sababu watu walianza kuzungumza kwamba inakuwaje Zuchu, na Zuchu alionekana akichamba hadharani na yule binti, mambo yalikuwa mengi sana. So yule binti na yeye alichukua upepo kidogo, alikuwa anaitwa Rita, lakini mpaka sasa hivi story zake ni kama zimepotea hivi, ni kama mambo yameenda hovyo. Ukiangalia zilivuja mpaka video clip zikiwa zinaonyesha kwa pamoja. So Diamond ameonekana kujipata na mtu mwingine kwa namna ambavyo story zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So mashabiki wamekuwa katika mshangao na kujiuliza inakuwaje Diamond anamsaliti Zuchu, kama ni kweli taarifa hizi, na imeanza lini, na haya mambo imekuwaje mpaka yamefikia hapa, story za huyu binti kutoka na Diamond Platnumz. Tunafahamu sasa hivi Diamond yupo kwenye headline, lakini kitu cha kushangaza zaidi ni story ambayo ameizungumzia Maimartha kwamba Marioo na yeye alikuwa alichukulia mpenzi mwingine ambaye anaonekana kwa hapa nyuma huyu binti. So Marioo pia ni kitu cha kushangaza kama itakuwa amemsaliti Paula, kwa sababu sasa hivi ana mtoto mdogo na wapo kwenye situation ya kujenga familia. So ni story ambazo zinaendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanakuletea hapa wewe pia kwa upande wako ushuhudie na ujue ni kitu gani kinaendelea mpaka sasa, na nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Wewe. Wanakutanaga wapi?